Mimi naendelea kusisitiza waajiri wote, hii inazungumza na waajiri, sio wafanyakazi, kuweka kipaumbele cha kulipa madeni hususan ya watumishi wastaafu ili kuwaondolea watumishi hao masononeko na adha ya kufuatilia haki zao hali ya kwamba wameshamaliza muda wa utumishi wao. Nichukue nafasi hii kuzipongeza taasisi zote zilizolipa fedha kuwarudisha watumishi wao makwao. Katika hili tunayo mifano mizuri ikiwemo halmashauri ya Malinyi na Mlimba ambao zina, naomba tuwapigie makofi sana, ambayo imenithibitishia na inatuthibitishia sote tukiamua jambo hili la kuwatoa wafanyakazi na kuhakikisha wale waliomaliza muda wanarudi makwao kwa furaha, jambo hili linawezekana kumaliza deni moja baada ya jingine. Ni pale tunapotaka kuahirisha hayo malipo hayo madeni, ndio unakuta kila mwaka yanaendelea kukusanyika na haya na haya, mwisho yanakuwa makubwa, yanakuelemea kiongozi, unashindwa kufanya maamuzi ya kulipa madeni hayo kwa sababu yanakuelemea, umeyafuga mwenyewe.
Kwa jina anaitwa Jamal Idris Abdul, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlimba. Sisi kama halmashauri tumeungana na halmashauri zingine katika mkoa wa Morogoro kuja kushiriki hapa sherehe katika halmashauri ya Gairo kimkoa ilikofanyika. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mgeni rasmi baada ya sisi kutupa pongezi kwa ajili ya kazi kubwa iliyofanyika ya kupunguza madeni ya watumishi. Madeni ya watumishi yamegawanyika sehemu kama nne, ikiwepo stahiki za watumishi ambao wamestaafu, kuna uhamisho na mambo mengine, lakini yalikuwepo madeni mengi ya watumishi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru na watumishi wenzangu, tumejitahidi kupunguza kwa kulipa madeni mengi hasa ya wastaafu, uhamisho na ajira mpya. Tumejitahidi kupunguza, yamebaki machache sana ambayo kwa mwaka wa fedha unaoanza karibuni 26/27 tutakamilisha madeni yote, lakini itambulike kwamba madeni ya watumishi yanaendelea kuwepo kwa sababu uhamisho upo, kustaafu kupo. Cha msingi sisi ni kulipa kwa wakati.